Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo tunamshukuru Mungu kwa wema wake, kwa fadhili zake, na huu ni wakati wa revival kubwa, na ni kwamba revival hii ni kwa neno la Mungu, kusoma neno, kusifu na kutenda matendo ya Mungu. Hiyo ndio inaitwa revival. Kwa hiyo nakukaribisha sana katika ujumbe huu wa uamsho. Ni kwamba Bwana ameachilia uamsho wake, na unajua kama huu wakati ni wakati wa kujenga. Watu wanajengeka, na pia baada ya wao kujengeka tunajenga mijengo. Huu mjengo umeanza nyuma kidogo na ulisimama kama miaka 3 hivi ukiwa umesimama, kwa sababu fedha zile zilikuweko zilikuwa zimeisha. Lakini hivi sasa katika huo uamsho na katika huo utendaji, vile kitabu cha Yoeli kinachosema mlango wa 2 ya kwamba njooni twendeni kwa nyumba ya Bwana tukamjengee Bwana. Manake watu kwa nini walikuwa wanaambia waende wakamjengee Bwana? Watu walikuwa wamejiingiza katika kuweka mambo yao vizuri na wakasahau nyumba ya Bwana. Na tena kwa kitabu cha Wafalme tunaona mambo hayo yakizungumziwa. Nyumba ya Mungu imekuwa ndogo, na wale vijana wanamwambia Eliya, twende tukakate miti ili tukaipanue nyumba ya Bwana. Kwa hivyo tuko hapa Mlimani Werugha, branch ya Elim Church, manake main church ko Mwatate. Nami ni assistant bishop wa Elim. Kwa hivyo namkaribisheni sana ili tukamalizane na ujumbe huu. Ujumbe wa hili jengo umefika lintel na floor na madirisha, na tulikuwa tukitafuta quotation. Tukapata quotation za madirisha, quotation za mabati. Kilichosalia ni ukuta tu na floor. Kwa hivyo namkaribisheni ili tukaweze kujenga pamoja. Na unajua wakati umejiingiza kwa kujenga ni kwamba umeweka maisha yako kwa msingi ambao hauwezi kuharibika. Manake watu hujenga nyumba zao binafsi, lakini muda mwingi unakuta watu wengi katika dunia hujenga majengo yao wakayaweka vizuri na wakasahau nyumba ya Bwana. Sasa huu ni wakati wa kumjengea Bwana. Kuna mawe yanahitajika, kuna frames za madirisha zinahitajika, kuna vioo, kuna bati, kuna pesa ya fundi ambayo inahitajika. Na haya yote utayaona hapo kwa screen. Kwa hivyo nakuuliza ukaungane nasi katika kukamilisha jengo hili. Imagine huu ni wakati wa mvua, tunanyeshewa wakati wa ibada, wakati wa mikutano. Kukibalika mvua tu, mvua inatufikia. Tunakukaribisha kwa hizi baraka, na wewe wakati unatoa unakumbuka tu mimi niko kwa nyumba nzuri. Na tena katika utoaji huu, kama uko na shida itamalizika. Na zaidi pia utapokea uponyaji hata wa afya. Bwana atubariki sana tunapoendelea kujenga, na nitaendelea kumu-update vile kazi inaendelea na vile utoaji unaendelea. Bwana atubariki sana, na Bwana apanue mipaka yetu sawa na Isaia 54. God bless you.